Kafiri yeye ataonyeshwa, lakini kuonyeshwa kwake kama atavyoonyeshwa asi vile vile, hata kama ni muumini. Kule kuasi kwake tu lazima kuonee uchungu, lazima kumtoe machozi ya damu. Anaona waziwazi bwana, kheri zake zilikuwa ziko wapi? Hakuna hata mtu mmoja isipokuwa ataonyeshwa katika makazi yake mawili. Muumini ataonyeshwa pala pake pote pate, aambiwe salama yako, angalia upande ule kule, pale palikuwa ndo pala pako pale, ilikuwa wewe chakula chako za kumi na maji yako ilikuwa hamim, maji ya moto. Salama yako, tarehe yako ni kadha kadha. Tunakutambua siku uliporejea kwangu mimi, siku ambayo ukaachana nao marafiki wabaya ukaanza kujiunga na watu wema, siku ambayo ukaacha mambo mabaya ukaanza kufanya mema, na kuonyesha kwamba kuanzia siku ile nikaanza kufuta na kubadilisha ubaya kwako, lakini ilikuwa pale. Na kafiri vile vile lazima aonyeshwe upande wake katika pepo vile vile, ambaye makazi yako yalikuwa ile pale, lakini ubaya wako wa ukafiri wako ndio kilichokuponza hicho. Sasa itabidi uone kwa kutamani tu, lakini pale huonji kabisa. Mwenyezi Mungu anasema qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, waambie Muhammad ya kwamba mazuri yote hayo hayakuharamishwa. Man harama, nani kaharamisha? Zinata, mapambo Allah ya Mwenyezi Mungu, allati, ambayo mapambo hayo akhraja liibadihi, kayatoa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, watayibati, na katika mazuri mazuri, mina riziki, katika malaji ya riziki. Nani kaharamisha? Hapana, ruhusa ya kuharamisha haitolewi isipokuwa mwezaji wa kuharamisha Mwenyezi Mungu peke yake. Qul, mwambie wa Muhammad, sema nao, sema waambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, hayo mazuri yote ni ya wao waumini hapa duniani watumie, lakini duniani watachanganyika, watatumia na wengine vile vile. Khalisatan yauma alqiyama, mazuri hayo yatakuwa peke yao siku ya Kiyama, haonji kabisa kafiri. Khalisatan, mazuri hayo yatakuwa peke yao siku ya Kiyama kabisa kabisa. Aliyekosa imani hicho kitu hakuna kabisa.